Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo klabu ya soka Simba chini ya kocha mkuu Fadlu Davids basi kwa upande mwingine siku ya leo wameweza kutangaza kari ya hatari kwa sababu watakwenda kushusha vyuma vyao vipya ambavyo kwa upande mwingine tayari vimeshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba tayari wameshamalizana na wale wachezaji ambao moja kwa moja wameweza kupewa thank you ndani ya kocha ya timu ya soka ya Simba. Tumeshuhudia majina makubwa kama Mohamed Hussein Tshabalala, Debora Fernandes Mavambo na wachezaji kama Aishi Manula ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa sasa kilichopo ni kuanza kushusha vyuma vipya wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuvaa jezi nyekundu na nyeupe kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Moja kwa moja watakwenda kuanza kutambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, wengine wakiwa bado katika mazungumzo na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, nao pia ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Kwa upande wa mchezaji wa kwanza ambaye Simba ameweza kuinasa saini yake ni golikipa Yakubu Suleiman kutokea katika klabu ya soka ya JKT Tanzania, ambapo golikipa huyu anakwenda kurithi nafasi ya golikipa Aishi Manula ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club iliyopo jijini Dar es Salaam. Lakini nyota wa pili ambaye klabu ya soka ya Simba wamekamilisha usajili wake ni beki vile vile wa JKT Tanzania, hapa tukienda kumwongelea Wilson Nangu. Sababu za Simba kumsajili Wilson Nangu, beki huyu ana uwezo wa kucheza fullback namba 3, vile vile ana uwezo wa kucheza center back namba 5. Kwa hiyo Simba wamemsajili beki huyu kwa sababu yeye potential aliyokuwa nao kuweza kucheza namba 2 akiwa uwanjani. Taarifa za ndani kabisa, Wilson Nangu amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni Morris Abrahamu ambaye vile vile amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, lakini makuzi yake ya soka ameyapata katika nchi ya Israeli ambapo kule kuna timu ambayo alikuwa anaichezea. Kwa hiyo tunaona kwa sasa alikuwa akifanya mazoezi. Mchezaji huyu Morris Abraham ana uwezo wa kucheza kiungo namba 10, winga namba 7, na kocha mkuu wa kocha wekundu wa Msimbazi katika mazoezi ambayo alikuwa akifanya na Simba aliweza kufurahishwa na kiwango chake. Kwa hiyo huenda Morris Abraham naye pia akawa miongoni mwa mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba kwa sasa wanafuatilia kwa ukaribu saini yake ni mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Sasa tunafahamu Feitoto kwa sasa msimu chaguo lake la kwanza ameipa klabu ya soka Simba, ndio kipaumbele chake kwenda kuitumikia klabu ya soka Simba, na tayari bosi mkuu wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji aliweza kukaa mezani na nyota Faisal Salum, na malengo yake mwenyewe kipaumbele chake cha kwanza ni kuichezea klabu ya soka Simba. Taarifa za ndani ni kwamba Simba kupitia boss Mo Dewji ameweza kuahidi atampa kiasi cha shilingi milioni 800 kama fedha usajili kwa kipindi cha miaka 3, kisha Feitoto kwa upande mwingine atakwenda kulipwa milioni 50 kwa mwezi, bila kusahau atakuwa akipata bonus kama akishinda goli ama kutoa pasi ya goli, na bila kusahau amepewa nyumba na gari, ambapo hivi ni vitu ambavyo vipo katika mkataba wake. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo ni mchezaji kuweza kuingiziwa hizo fedha za usajili ambazo wamekubaliana. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Feitoto naye pia ni mwekundu na mweupe. Lakini nyota mwingine ambaye Simba ni Mtanzania wanafuatilia kwa ukaribu saini yake ni fullback namba 3 wa klabu ya soka ya Azam. Hapa tukienda kumwongelea Pascal Msindo. Sababu za Simba kuvutiwa na beki huyu ni kutokana na kuondokewa kwa beki wao Mohamed Hussein Tshabalala. Pascal Msindo naye mwenyewe pia amewafungulia Simba vioo kwa sababu yupo tayari kujiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya soka ya Azam. Kwa sasa amebakiza mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya dola za Kimarekani 350,000 ambazo ni zaidi ya milioni 900. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kuziingiza fedha hizo kwenye akaunti ya Azam, basi Pascal Msindo naye pia ni miongoni mwa majina ambayo yametajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kimataifa, klabu ya soka ya Simba Sports Club tunafahamu wote wameondokewa na viungo wao wa kabaji, yani Debora Fernandes, mchezaji anayofahamika kwa jina la Agustino Kejefa, bila kusahau nyota mwingine ambaye Simba imeweza kumpoteza ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Sasa Simba waliweza kufungua mazungumzo na kiungo Hassan Imran, ambapo Hassan Imran pia ameonyesha taa ya kijani kujiunga na klabu ya soka Simba. Mchezaji huyu tunaona anatokea katika taifa la Benini na msimu uliomalizika alikuwa kwa mkopo katika klabu ya Grasshoppers Club Zurich ya nchini Uswizi. Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa kiungo huyu mwenye uwezo wa kucheza namba 6 akikaa pale katikati anakichafua kweli kweli. Kwa hiyo tunaona vile vile Simba watapata potential kutokana na umri wa kiungo huyu, ana umri wa miaka 22 na Simba wanaamini katika uwezo wake. Kwa hiyo huenda naye pia tukamshuhudia kiungo huyu Hassan Imran naye pia akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini fahamu kwa upande wa fullback namba 3, klabu ya soka ya Simba Sports Club tayari wamempata mbadala wa mchezaji alikuwa anafahamika kwa jina la Valentino Noma. Sote tunafahamu Valentino Noma ni mchezaji ambaye ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa kile alichodai kwamba alikuwa hapati muda mwingi wa kucheza. Sasa Simba wamefikia makubaliano ya kumsajili mchezaji Kadim Diu, ambapo mchezaji huyu tunaona alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani. Mchezaji huyu yupo Dar es Salaam na tayari taratibu zote za kujiunga na klabu ya soka ya Simba ameweza kuzikamilisha. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anacheza katika taifa la Mauritania licha ya kuzaliwa katika taifa la Senegal, na Simba wamevutiwa na uwezo wake, hususan ana uzoefu na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa kwa sababu msimu uliopita ameitumikia klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Nafahamu mbeki huyu ana umri wa miaka 26, ana uwezo wa kucheza fullback namba 3 tu, ana energy kubwa ya kupandisha mashambulizi mbele kisha kurudi kuja kukaba. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata fullback huyu sambamba na Pascal Msindo, basi katika eneo lao la mafullback watakuwa wametibu tatizo, kwa sababu ikumbuke mpaka sasa Simba hawana fullback yote. Kwa hiyo Kadim Diwa ni mchezaji halali kwa sasa wa klabu ya soka ya Simba. Si mara ya kwanza kwa Al Hilal Omdurman kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba kuhusiana na usajili. Tunashuhudia mechi mchezaji wa mwisho kutoka Al Hilal na kujiunga Simba alikuwa Fabrice Luamba Ngoma msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo Kadim Diwa na pia anafuatia kuwa miongoni mwa nyota ambao watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wachezaji ambao mpaka sasa wamekamilisha sajili za kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe bado Simba wapo sokoni wakiendelea kutafuta wachezaji wengine hususan katika eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo pindi tu ambapo tutakwenda kupata updates kuhusiana na wachezaji ambao wamekamilisha taratibu zote za kujiunga na Simba, moja kwa moja tutakwenda kukuambia. Lakini kwa sasa nyota ambao wamekamilisha usajili ndio kama tumetoka kukuambia katika video yetu, ni nyota anaofahamika kwa jina la Yakubu Suleiman, Wilson Nangu, Morris Abraham, Feitoto akiwa katika hatua za mwisho, Pascal Msindo, Simba wakiwa katika mazungumzo naye, bila kusahau kiungo huyu namba 8 anaofahamika kwa jina la Imran naye pia yupo katika hatua za mwisho kujiunga na Simba kwa sababu dili lake limekubali. Lakini Kadim Diwa kwa upande wa wachezaji wa kigeni, yeye tayari dili lake ni done deal kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tuambie neno la comment kwa upande wako wewe, je, ungependa kuwaona nyota gani wakiwa wa kwanza kutambulishwa katika listi ya wachezaji tuliokusogezea leo hapa? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.